Pale zile parachichi za kwenu hapo hamkuzibebesha, si ndio? Mliziacha imekuwa miti, sio? Na mmeziacha imekuwa miti, ndivyo nilivyosema mimi, lakini mwinjilisti anasema kwamba imekuwa msitu. Sio mbaya kwenye jambo la parachichi, sio mbaya. Hata hiyo ni kazi, kwa sababu parachichi unaweza ukazitunza zikawa hivyo hivyo, zikawa kwenye miti yake ya asili, zikawa hivyo hivyo, zinanunuliwa wakati mwingine zitakapokuwa zinazaa, ila zinachelewa kuzaa kwa sababu kuzaa zinaanza kuzaa kati ya miaka 8 mpaka miaka 9 ndio zinaanza kuzaa, lakini zile ulizobebesha zinaanza kuzaa mwaka wa 3 mpaka mwaka wa 4 zinaanza kuzaa. Kwa hiyo mtachelewa kuanza kuvuna, lakini hata hivyo wengine wamekuwa wakikata, alafu wakikata yale maotea wanabebesha na kisha zinaanza kuzaa mwaka wa pili. Kwa hiyo sina neno katika kwamba mmechelewa kubebesha, sina neno kwenye hili, ila naomba muendelee kupanda. Naona kutoka kwenye zile parachichi mpaka hapo usawa wa hiyo miti hapo kwenye bonde hapo pako wazi tu. Pandeni, jazeni parachichi, mjaze miti, mjaze miti parachichi.
Mchungaji Castor Kasike, usharika wa Itonya. Tunajipanga kwa ajili ya kuendelea kupanda parachichi kwa ajili ya manufaa ya baadaye kwa wanaotufuata watakaoendelea kwa ajili ya huduma za mahali hapa, ikiwa ni chanzo cha Injili kwenye usharika huu wa Itonya na ndio kitovu cha Injili katika Dayosisi ya Iringa. Hivyo ni muhimu sana kuendelea kujitahidi kutunza mazingira yetu kwa ajili ya kuweka kumbukumbu katika vizazi vijavyo, kuwe na kumbukumbu inayoeleweka na inayoendelea na endelevu kwenye kizazi kijacho, kwamba tunahakikisha na kanisa hili linaendelea kubadilishwa na kuwa jipya tena, lionyeshe namna ambavyo ni kitovu cha Injili na kwamba ndo lango katika Injili kwa Dayosisi ya Iringa. Hivyo tunaomba neema ya Mungu itubebe, itutangulie, itufunike, maana peke yetu hatuwezi pasipokuwa na Mungu. Tunahitaji msaada wa Mungu na Mungu atufunike. Asante.
Ni mzee wa kanisa wa usharika wa Itonya. Ninatamani zao la parachichi ambalo linatupa faida kwa matunda hata kwa jamii pia, na ninaweka mkazo na kifua mbele na kuhamasisha washarika kuendelea na kilimo cha parachichi.
Kwa jina naitwa Felix Obedi Kikoti, msharika wa Itonya. Msaidizi wa askofu amezungumzia habari ya kupanda parachichi. Mimi kama kijana na mashina ya maparachichi 10 na sasa yameanza kuzaa.